Wapendwa familia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni tarehe 4 Januari 2023, Jumatano ya juma la pili la Noeli. Masomo ya siku ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 3 aya 7 hadi aya ya 10, na Injili inatoka katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 35 hadi ya 42. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yohane alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, "Tazama mwana kondoo wa Mungu." Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, "Mnatafuta nini?" Wakamwambia, "Rabi," maana yake mwalimu, "unakaa wapi?" Akawaambia, "Njoni nanyi mtaona." Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohane na kumfuata Yesu. Huyu akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, "Tumemuona Masiha," maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu. Naye Yesu akamtazama akasema, "Wewe u Simoni mwana wa Yona, nawe utaitwa Kefa," tafsiri yake Petro au jiwe. Neno la Bwana. Ndugu zangu, wazo kuu la masomo yetu ya leo ni fadhila katika wito wetu. Fadhila katika wito wetu. Napenda nianze tafakari yetu kwa kutoa maana ya neno fadhila. Fadhila ni kuwa na hisia za wema kwa watu. Pia fadhila humaanisha kuwa na moyo wa kusema asante, moyo wa kushukuru kwa kile ulichopokea au ulichofanyiwa. Yesu Kristo ametufadhilia kwa kutuita katika kanisa lake. Kwa sakramenti ya ubatizo ametupandisha hadhi na kutufanya tuwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Tumeitwa tuwe wafuasi wa Yesu ili kupitia mwenendo wetu mzuri wa maisha tuweze kuwavuta na kuwaleta wengine katika ufalme wa Mungu. Ukristo ni zawadi tuliyopewa na Mungu. Tumeitwa tuwe nuru na mwanga wa ulimwengu. Wito huu unatupatia moja kwa moja wajibu wa kuwavuta na kuwaleta wengine kwa Kristo. Kwa ubatizo wetu tumefanywa kuwa wamisionari na tumetumwa ulimwenguni kumwandalia Kristo watu wake. Katika somo la Injili tumeona lile lengo la Yohane Mbatizaji la kumwandalia Yesu Kristo mapito yake leo linatimia. Linatimia hasa kwa kuwaonesha wanafunzi wake wawili mwana kondoo wa Mungu, yaani Yesu Kristo. Yohane Mbatizaji anawaonesha wanafunzi wake Yesu ili wamfuate na kumtumikia, na kupitia hao wanafunzi Yesu Kristo ajipatie wafuasi wengine wengi zaidi katika kanisa lake. Wapendwa familia ya Mungu, kama vile Yohane Mbatizaji alivyowaandaa na kuwaelekeza wanafunzi wake kwa Kristo, vivyo hivyo na sisi kuna watu kwa namna moja ama nyingine wametuandaa na kutuelekeza kwa Yesu. Sisi pia hatuna budi kuonesha fadhila kwa Mungu Kwa zawadi ya watu kama hao. Ni kwa kupitia watu hao tumeingizwa katika Ukristo, tumemjua Kristo na hata leo tunaishi na kujimudu katika pendo la huyo Kristo. Hivyo ni vema nasi tuoneshe moyo wa shukrani, moyo wa kusema asante kwa Mungu na kwa watu wake ambao wameyakoleza na kuyaangaza maisha yetu ya Kikristo. Watu hawa ni pamoja na wazazi wetu, walezi wetu, ndugu zetu, makatekista wetu, mapadre wetu, watawa wa kike na wa kiume. Ndugu zangu, unaweza kujiuliza utaonyeshaje fadhila kwa Mungu kupitia wito wako huo wa kuwa Mkristo? Jibu ni rahisi sana, kama vile Yesu alivyowauliza wale wanafunzi wa Yohane Mbatizaji, mnatafuta nini? Vivyo hivyo leo hii mimi na wewe tunapoendelea kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo, anatuuliza swali hilo hilo kwamba mnatafuta nini? Hapa kila mmoja wetu ni lazima awe na jibu la kumpatia Bwana wetu, kama vile wanafunzi wa Yohane Mbatizaji walivyotoa jibu kwa Kristo bila kusita wala kukawia. Kila mmoja wetu ana nia yake binafsi ya kumfuata Yesu Kristo. Lakini lengo letu la pamoja la kumfuata Kristo ni wokovu wa roho zetu na mwisho kuurithi uzima wa milele mbinguni. Ni lazima tuwe na sababu juu ya wito wetu wa kumfuata Kristo na tuwe tayari kumjibu yoyote anayetuuliza juu ya tumaini la mwito wetu huu wa kumfuata Yesu. Wanafunzi wa Yohane baada ya kukaa na Yesu kwa muda waliondoka wakiwa wamejaa nguvu ya kumtumikia Mungu na hata kuwaleta watu wengine kwa Yesu Kristo. Tunaona Mtume Andrea baada ya kukaa na Yesu aliondoka akaenda kumwambia Simoni kuwa tumemwona Masiha, na hivyo akawa amempeleka Simoni kwa Yesu. Hapa ndugu zangu tunajifunza nini? Hapa tunajifunza kuwa tukiwa karibu na Yesu, tukikaa karibu na Yesu, tutachota nguvu nyingi za kiroho na maarifa yatakayotuwezesha kumtumikia Mungu vizuri zaidi na hata kuwaleta watu wengine kwa Kristo. Tumuombe Mungu atuwezeshe kuwa watu wa shukurani kwa wito wetu huu wa kuwa Wakristo, hasa kwa kumwandalia na kumpelekea Kristo Yesu wafuasi wengi katika ufalme wake. Tumuombe pia Mama Bikira Maria, msaada wa Kristo, atuombee na kutusaidia tuweze kutoa hesabu nzuri ya wito wetu wa Kikristo kwa kuliishi vema neno la Mungu na kwa kuwaelekeza wengine kwa Kristo ambako kuna uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Frateli Paulo Kagolo kutoka Jimbo Kuu Katoliki Tabora, ninayesoma mwaka wa 4 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.